Shabiki wa Simba KISUGU ambaye amekuja kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, unatazama akiwa amevaa jezi yake ya timu ya taifa. Yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Kongo na Tanzania, mchezo ambao unakwenda kutoa matumaini kwa timu zote mbili. Nani ambaye anakwenda kwenye hatua inayofuata, hatua ya 16 bora leo hii? KISUGU, vipi?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda?
Mambo kama ulivyoona, tuko katika uwanja safi, kwa Ogo imekuwa vizuri, tuko katika uwanja wa Madu.
Hogo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tumefika hapa mapema kuja kushuhudia pambano kati ya South Africa pamoja na Tunisia, lakini dhamira na nia ya kuja hapa kuja kutoa support ya timu yetu, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Kongo. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko salama, tuko na afya njema. Kikubwa tunasubiri tu muda ufike tuweze kutinga 16 bora.
Hali ya hewa umeionaje? Lakini pia mazingira ya uwanja huu ni uwanja mwingine tofauti na Laurent Pokou.
Hali ya hewa ni joto, nafikiri kama umeona kuna joto sana hapa, lakini haipishani sana na Tanzania, japokuwa nahisi kwamba kuna joto kidogo limezidi. Lakini cha kushangaza umeniuliza unaonaje hali ya uwanja. Uwanja ni mzuri, uwanja ni wa kisasa unaonekana, lakini historia yake uwanja uko mbali sana na mji wa Koroboi, yani uko nje, kwa maana kwamba polini karibu kabisa mipakani huko. Utaona namna ambavyo wenzetu walivyojipanga, kiwanja bora, kiwanja cha kisasa. Kwa hiyo mimi naamini chote wote lazima tuwapongeze kwanza waandaaji, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Hapa juu kwamba unaona ni barabara kubwa ile, mfano labda Kilwa Road au unazungumzia Morogoro Road, lakini barabara ile imefungwa kwa sababu ya usalama tu. Watu tunatembea vizuri, maandalizi nafikiri yako vizuri. Kwa hiyo uwanja uko poa tu, unatusubiri sisi wa Tanzania tuje kumtwanga DRC ya Kongo.
Ni mechi ya aina gani leo dhidi ya Kongo? Tulikuwa tunatamani kufuzu katika hatua ya 16 bora, lakini wenzetu wakiwa wanatufahamu na sisi tulikuwa tunawafahamu vizuri.
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana. Mara nyingi napenda kusema unapokutana kama ni DRC ya Kongo, watu ambao wameshaweza kufanikiwa kuchukua ubingwa wa Afrika mara mbili. Unapozungumzia DRC ya Kongo, naamini katika historia ndio timu ya kwanza kushiriki katika mashindano ya kombe la dunia. Kwa hiyo timu nzuri, lakini sisi ni wazuri pia, tumefika kupambana kwa sababu kuna mataifa 54 ndani ya Afrika. Katika mataifa 54 hapa kuna mataifa 24. Maana yake Kongo yupo na Tanzania tupo. Kwa hiyo nasi tuko vizuri, tuko sawa sawa. Dhamira ya Tanzania wote kuhakikisha kwamba tunakwenda 16 bora kwa maana ya robo. Mimi naamini namna ambavyo jana nilivyoona wachezaji wetu walivyotrain kwenye mazoezi, hali iliyokuwa nayo, pamoja na viongozi wa serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, viongozi wa TFF tuko nao hapa, namna ambavyo walijipanga katika logistic, naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaibuka washindi katika mechi ya leo.
Surprise ni nyingi sana. Algeria jana ametolewa, naamini leo tunakwenda kumtoa Kongo.
Yeah, inawezekana. 100% inawezekana. Mimi naamini kwa namna ambavyo kama nilivyosema awali, ninavyoona vijana namna ambavyo walivyokuwa na morali zaidi, naamini wanapambana. Kongo ni majirani zetu, Kongo tunawajua, Kongo tunajuana, tumeshakutana mara nyingi katika haya mashindano, lakini leo tunakutana katika mashindano mengine tofauti. Leo tunakutana katika sehemu ambao sisi wa Tanzania tunasema do or die, sisi Waislamu tunasema kun fayakun, kama yani yeye lazima iwe ili kuweza kufuzu katika haya mashindano. Mimi naamini mashindano mwaka huu yamekuwa na mastaajabu sana. Umeona namna ambavyo mataifa makubwa yalivyofungwa. Juzi Ivory Coast kafungiwa katika uwanja wake nyumbani, kachezea goli 4. This is football, ndio mpira. Niwaambie tu wa Tanzania, bado tunahitajika kuonyesha uzalendo wa kweli kwenye timu yetu, bado tunahitajika kusimama kwenye dua na sala kwenye timu yetu. Mimi naamini chini ya jua hakuna kinachoshindikana.
Mama ameweka mpunga huko kwa timu ya taifa leo hii. Unaamini motisha ambayo inakwenda kuwabusti wachezaji na kufanya vizuri ndani ya uwanja hii leo na pengine kupambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba Kongo tunamalizana nayo?
Mimi naamini imekuja kubusi jambo kubwa sana. Imekuja kubusu katika jambo kubwa sana. Lakini naamini cha kwanza kabisa wanachokipambania wachezaji si pesa. Wanapambania taifa lao. Wanakuja kupambania nchi. Na hilo mama anajua. Lakini mama kama mama, rais wa jamhuri ameamua kutoa motisha, ni jambo jema na ni jambo zuri. Naamini vijana leo namna ambavyo nilivyoona, niseme tu kupitia Ayoma TV, DRC ya Kongo atatusamehe. Tuko vizuri, tuko sawa sawa, tumejipanga. Nawaambia Watanzania wasiwe na hofu.
Unasema vita ya Chama Musonda na kina Mwamnyeto iliisha. Leo ni vita ya Inonga, Fiston Mayele, wakina Mwamnyeto, wakina Mudathiri ya haya.
Ni vita ya karne, ni vita ya kihistoria, ni vita baridi, lakini ni vita ambayo inatupelekea Watanzania kushinda. Mimi naamini, napenda sana kusimama katika Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Kama Watanzania tukiendeleza kuzidisha dua na sala, mimi naamini tutapata matokeo mazuri.
Ukizidisha dua na sala matokeo yanakuwa mazuri. Ugumu wa mchezo unautazama kwenye eneo gani la uwanja leo?
Natazama always, natazama kwenye timu nzima.
Hapa kabla ya kuingia katika huu uwanja nimekutana na mashabiki wa Kongo. Lazima tuseme hatuji kuangalia eneo, tunakuja kuangalia namna ambavyo tutafanyaje, tutakavyoshinda. Mimi naamini wa Kongo ni wazuri kuanzia golini mpaka kwa mtu wao wa mwisho, kwa maana namba 9, namba 10 na 11. Timu nzima nzuri. Kwa hiyo sisi hatuangalie eneo gani la Kongo kuwadhibiti, tunaangalia namna gani wa Kongo leo tunakuja kuwafunga katika uwanja wa Amadou.
Historia nataka kwenda kuiandika sasa kwa upande wa timu yetu ya taifa Tanzania. Unahisi Mwalimu Hemedi Morocco pamoja na kocha Juma Ramadhani Mgunda wanaipeleka Taifa Stars na Tanzania nchi ya ahadi?
Inawezekana. Hemed Morocco ni mwalimu mkubwa. Hemed Morocco ameishi zaidi ya miaka 10 katika timu ya taifa. Ana experience kubwa sana katika haya mashindano. Ndio? Na naamini ili watu waamini kwamba tuna makocha wazuri wazawa, kuna jambo kubwa wanakwenda kulifanya leo Hemed Morocco pamoja na Juma Ramadhani Mgunda. Leo tunakwenda kuandika historia kwa taifa la Jamhuri ya Muungano. Kwa mara ya kwanza tunakwenda katika 16 bora. Hii haiwezi kupingika. Hizi kauli hii haiwezi kupingika. Haiwezi kupingika. Kongo lazima afe. Na mimi Kisugu pia nakuja kutengeneza historia kwa mara ya kwanza nje ya nchi kushuhudia timu yangu ikifuzu katika mashindano makubwa. Tunayatamani ya mashindano kwenda robo finali kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana nikasema dua na sala zinatupelekea kwenda kumfunga DRC ya Kongo. Kwa hiyo lazima niseme tu tuko vizuri, tuko sawa sawa. Vita ambayo tunakwenda kupigana leo haijawahi kupigana katika Afrika Mashariki na Kati au Afrika kwa ujumla. Vita tunakwenda kupigana leo haijawahi kupigana katika Afrika Mashariki na Kati au Afrika kwa jumla. Tumejipanga in and out. Tuko vizuri. Nawaambia watu wa Tanzania wasiwe na wasiwasi, wasiwe na pressure, wabaki kwenye dua, tunakwenda kumkanda DRC ya Kongo.
Kauli ya kocha jana alisema leo tunashambulia, na Mbwana Samatta akasema tunafuzu. Kauli hizi unazichambuaje?
Ni kauli za kuungwa mkono. Ni kauli sahihi, wala kubabaika kuzungumza katika hayo maneno. Kwa sababu hii mechi ya leo hatuendi kutafuta point. Mechi leo tunatafuta kwenda kufuzu. Kwa sababu katika kundi letu yoyote atakayeshinda leo anafuzu. Kwa hiyo sisi tunachokwenda leo ni kwenda kupelekea moto tu kwa jina la mjini unasema wa Kongo. Hatutaweza kukaa nyuma, sisi tunapeleka kipila tu mbele. Kwa sababu kama alivyosema mwalimu, hatuhitaji ni suluhu, tunahitaji kupata ushindi. Ili upate ushindi maana yake lazima ufanywe nje ya uwanja. Nimepita kila chochoro ambayo nastahili kupitwa.
Hapa hapa Korhogo umeingia machocho.
Hapa hapa Korogwe, wewe mwenyewe mitaani ulikuwa unioni shughuli nilikuwa naifanya.
Chimbo nimekutafuta sijakuona.
Mama, Afrika hii na mimi ni Mwafrika, kona zote za Afrika nazijua, chochoro zote nazijua, hakuna ugeni. Tumemaliza. Naambia Watanzania wasubiri tu kushangilia. Tunampiga kama mwizi DRC ya Kongo leo.
Nawaambia kabisa akina Inonga leo watatusamehe.
Leo hakuna kujuana, tutusamee mguu wa shingo, mguu wa roho. Tunahitaji kufuzu.
KISUGU bana, mimi nikushukuru sana. Japo baadhi ya Watanzania wanaamini kwamba jambo limeisha, lakini sisi tunasema tuko na Stars mpaka haijaisha, mpaka
Ishe. Ishe. Lakini niseme tu, niwape big up sana Ayoma. Kabisa, my heart, kutoka ndani ya moyo wangu. Nimeona kina namna ambavyo mnavyopambana toka katika mji ule wa Pedro mpaka leo tunakuja Kalobo. Nyinyi mnatisha, mnatisha.
Korhogo mbali eh?
Mnatisha Ayoma, Ayoma mnatisha, mko vizuri. Hongereni sana.
Shukrani sana. Tulikuwa tukizungumza na Kisugu kuhusiana na mchezo wa leo Tanzania dhidi ya Kongo. Jackie Kivoice ni makamera, mimi ni Zaina Muhammad.